Maji kama hakuna thank you, na maana kuna welcome. Na dirisha la usajili tayari liko wazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Kuna miezi hapa ipo kati.
Yes, tumemaliza thank you. Kinachofuata ni welcome, na kuanzia wiki inayoanza kesho Jumatatu insha Allah tunaanza na welcome, lakini kwanza tunaanza na bench la ufundi. Tulivunja technical staff, baadhi ya watu waliondoka. Zakaria Shlo kocha magolikipa, Faridi Kasim kocha mtaalamu wa physio masuala ya viungo, lakini fitness coach vile vile bana Kelvin Ndlomo. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tunaanza kulitengeneza benchi letu la ufundi. Kwa hiyo welcome itaanzia na benchi la ufundi. Tukimaliza benchi la ufundi, imetimia benchi letu la ufundi, tunaanza sasa kushusha mashine moja baada ya nyingine.
Kumbe thank you kwenye benchi la ufundi zimeisha, lakini pia kwa wachezaji zimeisha, kwa sababu zipo zinazozisikia kwamba Mgunda kama mguu ndani mguu nje, mguu ndani mguu nje. Tuweke wazi sema.
Mguu ndani
Mguu nje. Kama anataka kurudi nyumbani kule Tanga.
Pep Guardiola. Status iliyopo bado ni kocha wetu na hivi sasa yuko nyumbani kwao Tanga, anakula halwa na kashata, ametulia. Mzee wetu mzee Mgunda amerelax, anasubiri tu wiki ijayo aje aendelee na majukumu.
Na majukumu.
Yep.
Sawa, kuanzia hiyo Jumatatu ndio wale wachezaji wa kutawanya bahari.
Yes. Tunaanza kwanza na benchi la ufundi. Tukimaliza benchi la ufundi, seti imekamilika, ndio tunaanza sasa na wachezaji. Lakini nichukue fursa hii kuwaambia mashabiki wa Simba wamekuwa na pressure sana, yani pressure, yani pressure, najua pressure, yani mbona tuoye. Dirisha la usajili limefunguliwa jana, yani jana tarehe 1 ndio dirisha la usajili. Sasa wanapata wapi pressure? Yani kwa hiyo relax, relax. Viongozi wapo kazini hawalali, wakina Salim Abdallah Try Again, wakina Murtaza Mangungu, kina Imani Kajula CEO wako vitani kweli kweli, wanatafuta mashine za kuja kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo mashabiki wasijitie pressure, tuone usajili, mbona waingi watu, inakuwaje, mnatumiza, mnatupa pressure. Wa relax. Kwanza lazima tusajili. Tumeacha takriban wachezaji mpaka sasa wanakaribia hata 10, eh? Yes, karibia wachezaji 10. Tafsiri yake ni kwamba lazima tusajili wachezaji kwa idadi hiyo. Kwa hiyo watulie, tuko kwenye vita kubwa, na usajili wetu wa safari hii ni mgumu sana kwa sababu tunatafuta wachezaji wenye quality nzuri. Hatuhitaji kurudia makosa hata kidogo, na lazima tu wa kweli usajili wa msimu uliopita ni moja kati ya sajili ambazo hazijafanya vizuri ndani ya Simba Sports Club. Yaani wote ambao tumewasajili msimu uliopita, work done is equal to zero. Hawajatupa kile ambacho tunakihitaji. Kwa hatuhitaji kurudia makosa. Na ndio maana tumetuliza vichwa, tunaangalia nani tumchukue. Tunachokifanya hivi sasa, acha waje wafeli, Mwenyezi Mungu aepushe mbali, lakini sisi tutimize wajibu wetu wa kuchukua wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tunaangalia kwa mfano Kongo, nani beki bora wa Kongo, tunakwenda tunamchukua. Tunakwenda mfano Cameroon, nani mshambuliaji bora, tunamchukua. Tunakwenda mfano Ghana, nani kiungo bora, tunakwenda kumchukua. Sasa kumchukua mtu bora katika nchi husika ni lazima hilo jambo liwe gumu. Na kuna wachezaji wengine ninavyokuambia, yani sisi tunawataka na wazungu wanawataka. Kwa hiyo yes, yani vita ni kubwa.
Mnagombana nao.
Watu kutoka Hispania huko, kutoka Ubelgiji, tunanyang'ana nao wachezaji. Yani sisi hatugombei mchezaji sijui na Singida Big Stars, sijui na nani, sijui na Ihefu, sijui na Uto. Tunagombea wachezaji na timu kutoka Ulaya. Yani tunatunishiana misuli. Akiweka ofa tunaweka ofa, akipandisha tunapandisha, wakileta vizungu tunaweka vizungu, wakileta Ufaransa. Yani vita ni kubwa.
Kwa hiyo wana Simba watulie, tunafanya usajili mkubwa. Na lazima tukiri ya kwamba tumefedheheka sana misimu hii miwili, hasa msimu huu. Kwa hiyo hatuko tayari kwa namna yoyote kuona ya kwamba tunamwachia wanasema paka akiondoka, hatuko tayari kumwachia panya aendelee kusumbua nchi. Kwa hiyo mnyama tunarejea kwenye ufalme wetu, na ili turejee kwenye ufalme wetu ni lazima tuwe na wachezaji kweli. Na ukiangalia aina ya watu ambao tumewaacha inaonyesha ni kwa namna gani tuko serious kwenye usajili.
Kwenye usajili. Mipango ya jezi tuliona kwamba tayari ziko Tanzania. Lini zinazinduliwa?
Sio Tanzania, zipo Kariakoo. Yaani wewe ungekuwa una moyo mgumu, ningekupeleka ukazione. Shida yako wewe utaanza kuhadithia watu, nimeona jezi ya Simba, nimeona jezi ya Simba.
Kuna kitu uliniambia mimi nikakitoa siri, semaje?
Ah, wewe bana roho yako ndogo.
Mimi friji langu linagandisha.
Mimi una shida wewe bana, compressor imekufa. Inagandisha, inayeyusha.
Inayeyusha.
Kwa hiyo utauza silaha. Kiufupi ni kwamba jezi ya mnyama imeshawasili Tanzania. Tanzania, Dar es Salaam. Na ninachokwambia ni kwamba wingi wa jezi, Sunderland amekodisha nini anaita ma warehouse. Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili inaitwaje? Warehouse. Sio store, store ni ndogo. Ma go down. Amekodisha ma go down 36 kwa ajili ya kuinstall jezi. Na go down moja ni kama ukubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Go down moja zimejaa jezi za sio la kupiga kamba.
Yaani kama uwanja wa Benjamin Mkapa godown moja.
Na ukicheka cheka kwa sauti, usije ukaharibu figo.
Jezi za Simba.
Kiufupi ni kwamba jezi imeshawasili na jezi zetu zina sifa tatu. Kwanza, zimewasili kwa haraka, ambayo imekuwa shida kwa kipindi cha miaka miwili hapa. Yani jezi zetu za Simba sasa hivi tumekuwa tunagombea kama tunapanda daladala za Mbagala. Kwa hiyo hatuhitaji kuendelea kuwapa mateso hayo mashabiki wetu tena. Lakini jezi zimekuja kwa wingi, yani mtu mmoja ana uwezo wa kumiliki jezi nyingi. Wewe Latifa, kwenu mko wangapi kwa mfano?
Tuko watatu.
Watatu. Wewe unaweza kuwanunulia ndugu zako watatu jezi 30 30, jezi 90, wewe peke yako, na jezi zisiishe,
Za kutosha.
jezi za kutosha. Alafu cha muhimu zaidi ni quality. Tuna jezi bora kuwahi kutokea. Nimeanza kuona kuna watu wanasifia sifia, jezi ya nani nzuri, jezi. Ukiona propaganda zinaanza kwenye mitandao ya kijamii ya kusifia jezi na watu hawajaziona, jua hiyo ni mipango. Hiyo ni michongo, watu wamelishwa maneno. Jezi ziache zitoke, tuzione, watu waseme. Msianze kuwapanga watu, jezi za fulani nzuri, umeziona wapi? Umeziona wapi? Zitoke jezi. Mimi ninawahakikishia wana Simba, jezi yetu safari hii ni ya hatari.
Na mpaka kufikia Simba Day kila mwana Simba ana jezi.
Labda ambaye hatakuwa na fedha, lakini kila mwana Simba mwenye mzigo wake kwa maana ya fedha atakuwa na jezi. Jezi zitapatikana, yani jezi ile siku zimezinduliwa, kesho yake, kwa sababu uzinduzi utafanyika jioni, kesho yake asubuhi saa 1 nchi nzima jezi zitakuwa zinapatikana katika maduka mbalimbali. Yaani jezi zetu safari hii zitakuwa kama vile unavyoona watu wanapiga kura ya kitaifa kumchagua rais. Yaani wakati hapa wanapiga kura Dar es Salaam
Na huko
na Namtumbo wanapiga at the same time.
wanapiga.
Sijui umeelewa? Tunduma wanapiga kura kwa wakati huo huo na jezi yetu wakati zinauzwa Kariakoo pale Sunderland Msimbazi, na wakati huo Tunduru mwishoni kabisa mwa nchi jezi inapatikana. Kigoma mpakani kabisa inapatikana. Yaani Ngara huko jezi muda huo huo, yani mtu wa Dar es Salaam ananunua jezi na mtu wa Ngara ananunua jezi na kwa bei ile ile. Katikati hapa kwa sababu ya shauku watu wetu walikuwa wanapigwa sana jezi. Mtu ananunua jezi yake mbili alafu anakuja anakupiga wewe 80,000 laki, na kwa kuwa na mapenzi na jezi yako unanunua.
Jezi zitapatikana kwa wingi kwa wakati mmoja, kila mmoja atanunua kwa bei elekezi kutoka Sunderland.
Sunderland. Sawa. Tupe mipango ya pre-season sasa. Muda unakwenda.
Muda unakwenda wapi?
Tarehe 2 leo.
Tarehe 2 vizuri. Kiuhalisia ni kwamba mipango yote ya pre-season na nani tutawajulisha muda si mrefu. Wiki hii inayoanza Jumatatu inshallah. Kwanza nyota wetu wameshaanza kurejea, si taarifa unazo? Hujaona?
Sijaona.
Juzi nimeona Inonga Baka.
Amerejea.
Mungu tupe pumzi, Simba yetu msimu ujao.
Watu wanasema oh, semaji gundu, semaji gundu, semaji gundu, semaji gundu.
Tasa. Yana mwisho. Nikuhakikishie tu yana mwisho hayo.
Yana mwisho. Yaani na mwisho ndo msimu huu uliomalizika.
Msimu huu tutachukua ubingwa, wacha tuliweke ili pending.
Sana.
Tusiongee sana wasije wakashtuka. Lakini nikuhakikishie tu ya kwamba msimu huu ni msimu wa Simba Sports Club. Kwanza kitu kimoja ambacho tunajivunia, tumefanikiwa kuwa retain wachezaji wetu wote ambao tulikuwa tunawahitaji. Yani hapa first 11 yetu iko vile vile, haijanyumbuka. Ali Salim, Aish Manula majeruhi lakini yupo. Kwa hiyo Ali Salim, Aish Manula no problem. Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda. Hapo hatuna wasiwasi, upande wa kulia tuko salama. Yuko pale Kennedy Wilson Juma, yuko Joash Ochieng Onyango, yuko Inonga Baka. Alafu kuna mashine nyingine hiyo tunaileta hapo kuja kuongeza ulinzi. Ni hatari sana. Njoo kushoto huku yuko Shabalala Zimbwe Junior, mchezaji tajiri kuliko wote, yuko pale. Gadiel Michael tumeachana naye, lakini tunaleta mtu mwingine wa kuja kusaidiana na Shabalala. Na ni hatari hiyo, anapanda, anashuka, ana assist, anafunga, ni hatari hiyo. Hapa chini sasa ndo muhimu zaidi kupazungumzia. Hapa ndiko ambako kumetusumbua kwa muda mrefu kidogo. Na ndio maana tumefanya badiliko kubwa sana. Hapa tumeshatoa Nyoni, tumetoa Mkude, tumetoa na Sawadi, Sawadeng. Kwa hiyo hapa katikati pako wazi. Tunakwenda kuleta mashine moja ambayo ikisimama pale katikati inaugawanya uwanja mara mbili, yani kusini na mashariki. Yani yule kazi yake itakuwa kama ni delivery, unajua auto delivery. Anachukua mzigo point A anapeleka kwa huyo mtu ambaye nakwenda kumleta pale katikati. Kazi yake itakuwa anageuka nyuma, anachukua mali kwa Inonga, anaipeleka mbele kwa Chama, anafunga Baleke ama mshambuliaji mpya ambaye tutamleta. Kazi yake ni delivery, yani kama boda boda fulani hivi, yani mtu anachukua mali. Yani kazi yake kubwa ni kufanya mpinzani alione goli letu liko mbali, yani wakija wanaishia kwake, anachukua mali anarudisha kwa huko. Na kazi yake nyingine ni kutufanya sisi Simba Sports kupaona langoni kwa mpinzani ni karibu, kwa sababu anachukua mali kwa haraka na transform. Yani kwenye science wanasema nini, mwanga ndio unasafiri kwa haraka duniani. Nikuhakikishie tu huyo mtu ambaye tunamleta anasafirisha mpira kwa haraka zaidi kuliko mwanga
Unavyosafiri.
unavyosafiri kwenye eneo la katikati. Ni eneo ambalo tumelifanyia kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Tumeshirikisha wataalamu wetu. Yani tumestruggle, ameondoka Fraga, ameondoka Kotei, hatujapata mtu pale wa kuja kukata kiu yetu. Sasa tumelipata hilo jitu kutoka Afrika ya mbali huko linakuja Simba Sports. Tukimalizana hapo bado tunaye Mzamiru Yassin, lakini vile vile bado tuko naye Sadio Kanouté, na juzi ametoka kuoa. Kwa hiyo utulivu unaongezeka na bidii inaongezeka kwa sababu sasa ana majukumu, na kama haitoshi Mwamba Lusaka yuko pale, Firi Jenerali amepona yuko mchezaji bora wa Tanzania, kiungo bora wa Tanzania, mfungaji bora wa Tanzania, fair play player wa Tanzania, Saido Ntibazonkiza. Mungu tufikishe salama msimu ujao.
Raha.
Haki ya Mungu walai.
Ufike.
Tamani kulia haki ya mama.
Basi usilie semaji.
Nakumbuka mengi.
Ya msimu uliopita. Yes, amepita.
Acha tu bwana. Natamani hata mzee wangu angekuwa hai aione Simba ya moto ya msimu ujao. Mzee wangu alikuwa mnyama.
Alikuwa mnyama.
Alikuwa mnyama.
Huko huko atafurahi.
Tafurahi, atafurahi.
Atafurahi huko huko.
Nimepata hisia kali sana.
Basi.
Lakini msimu ujao ni wa moto sana Latifa.
Mimi pia nasubiri kuona.
Wewe usisubiri kuona, subiri kuchekelea.
Mimi tena.
Utachekelea tu.
Mimi pia nichekelee.
Tumalize. Ila msimu ujao ni wa moto sana.
Tumalize.
Msimu ujao yani Mwenyezi Mungu atuweke salama.
Tuweke salama. Vancouver?
Bana, nilikwenda zangu likizo Vancouver, mapumziko kidogo, lakini nikapigiwa simu. Bana, kuna jambo la Sunderland, njoo tumtangaze, rudi.
Rudi.
Umeona, kabidi nikatishe ziara yangu ya Vancouver nije kumtangaza Sunderland the only one. Nimemaliza kumtangaza kwa sababu tiketi yangu ya kurudi huku ilikuwa ni go and return, nirudi tena Vancouver. Nimemaliza kumtangaza Sunderland, najiandaa kesho yake nirudi zangu Vancouver, nikapata msiba. Kwa Vancouver imeishia hapa. Lakini no sweat, nitakwenda tu.
Utakwenda.
Visa yangu bado ipo inapumua.
Asante. Si Onana. Signing fee tayari.
Onana. Top player huyo. Si ndio bana?
Onana.
Top player. Ndio watu ambao tunakusudia kuwachukua. Yaani kama kuna mchezaji bora sehemu yoyote, basi tunamchukua Simba Sports. Sisi sio kama fisi, yani tunasubiri unaona klabu fulani imemwacha na wewe ndio unaamka naye. Sisi tunakwenda tunagonga hodi. Bana, yule pale vipi? Yule si dola laki ngapi? Kamata hii kwanza advance dola 200,000. Tupe huyo.
Kwa hiyo Onana yupo kwenye mipango.
Simba Sports. Ni mzuri. Ni mzuri Onana.
Nzuri. Oh.
Kama mzuri atakuja Simba. Wazuri wote wanatakiwa kucheza Simba. Simba ni timu ya ndoto ya kila mchezaji wa Kiafrika. Yaani ukitoa, acha nikuibie siri moja. Ukitoa vilabu vya Ulaya, na sio Ulaya yote, kuna Ulaya nyingine hii inafanana fanana tu viwango na Simba Sports. Ukitoa vilabu vya Ulaya, ukatoa Al Ahly, Wydad, Raja, Zamalek, Mamelodi, klabu nyingine ndoto ya kijana wa Kiafrika ni Simba Sports Club. Chukua hiyo. Yaani kuna wachezaji wanacheza kwenye timu zao hapa hapa Tanzania, lakini roho inawauma. Kama alivyoimba Mr. Blue, roho inawauma, wanataka kuja Simba Sports Club.
Hawana amani kwenye vilabu vyao.
Hawana raha, hawana raha, wanaishi maisha magumu.
Wananyanyasika.
Simba Sports Club ndio ndoto ya kila mchezaji wa Kiafrika, na kuhakikishia. Yes. Yaani leo tukitangaza kwa mfano, jamani, njooni mjiunge Simba Sports Club, na kuhakikishia Afrika Magharibi yote watakuja Simba Sports. Na hakuna mtu atabaki nyumbani kwao. Maisha yako Simba. Tumalize interview na wageni pale.
Tumalize. Na mimi nimemaliza, sina la ziada.
Ayo maliza.
Kiu imeisha.
Tunahojiana masaa mawili bana.
Zungumza na wageni wako, unaona?
Jamaa zangu bana, hao wekundu wa Terminal wamekuja kunisalimia.
Yeye mtie neno.
Neno gani? Hawa na shughuli zao. Wewe umewafuata wao.
Hata kutia neno.
Ila Latifa unapendeza pendeza.
Sawa. Asante.
Umeweka nani mwenyewe Yondo Sister. Mpenja TV hiyo. Si haba. Sasa wewe ulivyo hivi ukipata matunzo kutoka Simba Sports, wewe utakuwa wewe zaidi ya Beyonce.
Asante.
Haya.
Wile naomba tumalize. Mimi yeah.
Bana vipi? Haya.
Bwana huyo ni meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Kwa hapa nimezungumza naye masuala mengi kweli kweli, ikiwemo usajili, pre-season, thank you zinazoendelea, lakini pia yale ambayo yanaendelea kufuata. Mimi naitwa Latifa, aliye nyuma ya kamera hapo Ni Wolvin Train na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nataka nikuache na habari za NBC, benki kuu hii ambayo inaidhamini ligi kuu soka Tanzania bara. Shinda mechi zako kiurahisi. Unataka kujua unashindaje mechi zako kiurahisi? Tembelea tawi lolote lile la benki ya NBC uweze kujua namna bora ya kuweza kushinda mechi zako kiurahisi. Lakini pia Vijana Real Estate wanapatikana pale Tegeta Tanzania Chief House ghorofa ya kwanza. Nenda ukajua namna bora ya kuweza kupata kiwanja ambacho tayari kimekwisha kupimwa. Lakini pia kama ukitaka kunyoa vizuri, Wilvin yuko nyuma hapo, amepita Mpenja Baba Shop, amenyoa, ameweka kokoto fulani hivi zuri sana. Kwa hiyo ukitaka kuweka na wewe kokoto lako kali, kutaka kuweka staili yoyote ile, pitia pale Mpenja Baba Shop, anapatikana Tabata mkabala kabisa na kile chuo cha St Mary's. Mpaka wakati mwingine tena.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.